Shaka hujambo na uko tayari kabisa kufuatilia taarifa zetu mbalimbali hizi za michezo ndani ya makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omar Katanga. Ni rasmi sasa, Simba Sports Club watakabiliana na JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Alhamisi hii, ukiwa ni mchezo wa raundi ya 15 ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Awali mchezo huo ulipangwa kufanyika Azam Complex majira ya saa 12 na robo za jioni, lakini kwa mujibu wa bodi ya ligi mchezo huo sasa utapigwa saa 10 jioni kwa kuwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hauna taa.
Shabiki wa Simba jijini Dar es Salaam wa tawi la Wekundu wa Target wametoa maoni yao.
Wakati huo tukiwa bado tunaangalia ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 23-24, mbio za ubingwa zinavyozidi kupamba moto kama ilivyo kwenye vita ya nne bora. Baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold, mnyama Simba wameishusha Azam FC hadi nafasi ya tatu na wao kupanda kwa nafasi moja nyuma ya vinara Young Africans ambao pia ni mabingwa watetezi wa ligi hiyo. Mwanahabari wetu Omar Suleiman amepita katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kusikia wanasimba wanavyozungumza.
Wa Simba jijini Dar es Salaam wa tawi la Wekundu wa Target wametoa maoni yao kwa kikosi chao baada ya kucheza michezo mbalimbali. Kikosi chao Simba Sports Club sasa hivi iko nafasi ya pili ikiwa na alama zake 33 ikipishana alama 7 tu na mpinzani wake Young Africans. Nimezungumza na mashabiki, wameweza kueleza hisia zao.
Sisi sasa hivi tuko nafasi ya pili na alama zetu 33. Wapinzani wetu wana alama zao 40. Muda si mrefu tunawakalia mgongoni kwa mwenendo wa timu yetu. Kwa hiyo timu yetu ni mzuri, ni mzuri, napongeza sana viongozi. Simba nguvu moja.
Kuanzia mechi ya Azam mpaka hizi mechi mbili tulizocheza, timu inacheza vizuri tofauti na mwanzo, kwa sababu confidence imekuwa kubwa sana kwa wachezaji, confidence imekuwa kubwa sana kwa mashabiki, confidence imekuwa kubwa sana kwa benchi la ufundi. Kwa ujumla hawa walioingia wapya wameongeza kitu kwenye nafasi hizi zilizokuwa mwanzo. Mfano mimi striker namkubali sana, wote nakubali, lakini Jobe kwangu mimi ni striker bora.
Kuelekea mchezo wa Alhamisi, mechi itakuwa ngumu kwa sababu sasa hivi ligi imeshajidraw kwamba wanaogombania kushuka daraja wanajulikana, wanaogombania ubingwa wanajulikana, ambao wanapambana kubaki kwenye ligi wanajulikana. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, ila kutokana na ubora wa kikosi chetu uliokuwepo na rotation iliyofanyika na kocha kwamba sasa hivi kwamba ushindani wa namba umekuwa mkubwa, kila mchezaji anaingia anahitaji kupata namba ya kudumu. Kwa maana hiyo kwamba kama tumepata ushindi mechi iliyopita na Geita Gold, tutapata ushindi vile vile na JKT Tanzania.
Timu yetu hadi sasa hivi inapoelekea ni pazuri zaidi. Hilo hatuna shaka nalo kwa mashabiki wote, wala hatuna tatizo nalo, ila kwamba wachezaji wanahitajika wao waelewe kwamba wanachochezea Simba kwamba wajitume, nafasi wanazozipata wazitumie vizuri, maana si bwana mashabiki tunaumia zaidi bwana. Kwenye hilo bwana tunaumia sana.
Naamini kwa uwezo wa Allah ushindi unapatikana na ubingwa unapatikana. Na sina wasiwasi na Benchika, ni timu yangu ipo vizuri tofauti ya mara ya kwanza. Mara kwanza kwa buba buba mara goli, lakini sasa hivi tunapambana na goli linapatikana.
Naam, ni mashabiki wa Simba hao wakieleza hisia zao kwa timu yao. Simba Sports Club itavaana na JKT tarehe 15 Februari, na mchezo huo bila shaka utakuwa mubashara kupitia Azam TV. Kutoka hapa Temeke, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports.
Naam, kikosi cha Mashujaa FC tayari kimewasili mjini Bukoba na kimefanya mazoezi yake leo, ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa ligi kuu utakaowakutanisha kikosi hicho dhidi ya Kagera Sugar ambao watakuwa wenyeji katika mchezo huo utakaochezwa katika uwanja wa Kaitaba hapo hapo mjini Bukoba. Benson Eustace mwanahabari wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni mazoezi baada ya kikosi cha Mashujaa kuwasili katika mji wa Bukoba.
Namshukuru Mungu tumeingia hapa leo asubuhi niseme au alfajiri, maana tumeingia mida ya saa moja moja. Tulitarajia kuingia mapema lakini tulipata changamoto mbili tatu njiani, kwa hiyo tumefika hapa mida ya asubuhi, lakini wachezaji wote wako salama, walimu wako salama, timu iko vizuri, hatuna shida yoyote mpaka sasa hivi. Na timu imekuja na kikosi cha watu 28.
Mbali na mazoezi haya, kocha wa kikosi hiki amesema kuwa nia yao ni kuzinyakua pointi 3 katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba kwenye mchezo ambao utakutanisha kikosi cha timu hii na kikosi cha Wanankurukumbi Kagera Sugar.
Kikubwa zaidi sisi tumekuja hapa kuhakikisha tunapata alama tatu, kwa sababu alama tatu kwetu ni muhimu, na kama unavyojua timu yetu mpaka sasa hivi bado tuko katika hali sio nzuri sana kwenye ligi, na niseme sio nzuri kwa sababu tuko nafasi ya pili kutoka chini na tunahitaji kupata matokeo kwa kila aina ya mechi. Kwa hiyo kila mchezo sisi tunakuwa ni mchezo ambao tunauheshimu, tunakwenda kwa kuheshimu wenzetu ambao wametoka kwenye matokeo juzi jana mazuri, na imani wanataka kuendeleza muendelezo wa matokeo, lakini na sisi tunatoka kwenye matokeo ambayo si mabaya, lakini hatukuzipata alama tatu, tumepata alama moja. Tunachokuja kubwa zaidi ni kufanya ni kuhakikisha wachezaji wanajituma, kuona tunapata alama tatu ambazo zitatufikisha sehemu ambayo bado tutakuwa tuko chini, lakini pana mwelekeo wa kwenda juu.
Kikosi cha Mashujaa kimefanya mazoezi mara baada ya kuwasili katika mji wa Bukoba katika uwanja wa Ntungamo ulioko mjini Bukoba. Benson Eustace, Azam Sport, Bukoba, Kagera.
Tuiangazie timu ya Tabora United imewaomba radhi mashabiki wake kufuatia kufanya vibaya katika michezo yake miwili iliyopita ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kikosi hicho tayari kimeanza maandalizi kujiandaa kuikabili Azam FC, mchezo utakaochezwa Februari 19 mwaka huu. Kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo Christina Mwagala amesema mchezo huo utatumika kufuta makosa yote yaliyojitokeza kwenye michezo miwili, ule wa Simba pamoja na Namungo.
Tabora United ikiwa kwenye uwanja ule ule wa shule ya Tabora wavulana ipo katika mazoezi ya kukiimarisha kikosi chake kitakachoshuka dimbani Februari 19 dhidi ya Azam FC.
Kocha mkuu Goran Kopunovic alianza program kwa ajili ya maandalizi yetu kuelekea kuona kwamba katika duru ya pili mechi 15 ambao tunakwenda kuanza dhidi ya Azam tunakwenda kufanya kitu gani ili timu yetu tuweze kupata matokeo mazuri. Na ukiangalia katika Tabora United tumeshuka chini kutoka nafasi ya 12 mpaka kwenye nafasi ya 14. Kimsingi sio nafasi nzuri.
Kuwepo kwa matokeo mabaya kwa timu ya Tabora United imefanya uongozi wa Tabora United kukaa chini na kujiuliza maswali kibao ambao mashabiki wao pia kwao imekuwa vigumu kupata majibu. Hapa afisa habari Christina Mwagala anafafanua huku akisema matokeo mabaya ni upepo tu mchafu umewapitia.
Hatuna changamoto ya kusema kwamba tuna changamoto ya kifedha ambayo labda kuna wachezaji wanadai au labda kuna mishahara inachelewa. Hapana, wachezaji wetu wanalipwa mshahara on time tarehe 23. Mshahara umechelewa sana ni tarehe 25. Kwa hiyo hatuna sababu, yani hakuna kitu labda matokeo haya hakuna, hayahusiani na suala lolote la kusema kwamba labda wachezaji wanadai, labda kuna mazingira haya, kuna yale. Hapana, ni upepo tu ambao umetokea.
Je, nini wito wako kwa mashabiki wa Tabora United?
Kwa hiyo mimi niwasihi sana wana Tabora, tushikamane, tuwe kitu kimoja, vijana wetu tuwasapoti. Hatujapata matokeo mazuri mechi mbili katika uwanja wetu wa nyumbani, lakini katika duru ya pili tutakwenda kufanya vizuri.
Mbivu na mbichi ni Jumatatu tarehe 19 Februari mwaka huu ambapo Tabora United itashuka dimbani uwanja wake wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi kulipa kisasi dhidi ya Azam FC ambayo katika mzunguko wa kwanza ilipata kipigo cha mbwa mwizi mabao 4-0 ugenini katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Usiku wa vita ni Machi mosi mwaka huu pale Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam, ambako Mtanzania Selemani Kidunda mtu mbaya mtu mbadi atazichapa na Asemale Velem kutoka Afrika Kusini. Kwa sasa mabondia wote wanaendelea kujifua na kuelekea pambano hilo. Promota Abdul Ali anaeleza maandalizi yake mpaka sasa.
Kiujumla matayarisho ni mazuri kwa mabondia wote. Tukianza na Kidunda kwa sababu ndio alomtanguliza. Kidunda matayarisho yake ni makubwa sana, anaendelea kufanya mazoezi kwa bidii kwa sababu uzuri ni kwamba waliona yule bondia alichokifanya mara ya mwisho hapa. Kwa hiyo wanaelewa yule bondia silaha yake ni mkono gani, wanaelewa bondia ni mzuri kiasi gani, so wanafanya mazoezi. Na pili, kwa upande wa mpinzani wake anafanya mazoezi. Kusema kweli ni mtu ambaye anafanya mazoezi masaa mengi sana, kwa sababu kuna siku moja juzi kati hapa nilikuwa na chat na meneja yake, ananiambia aisee, tuko gym kuanzia ilikuwa kuanzia saa 1 mpaka saa 6 bondia yuko gym tu anafanya mazoezi.
Wakawa wananitumia picha wanafanya nini, kwa hiyo kuna picha zake wananitumia na nini. Yeah, kwa hiyo maandalizi ni mazuri. Tukirudi kwa upande mwingine, bondia mwingine ni Nasibu Ramadhani support main card, ambaye anaenda kupigana na bondia kutoka na Namibia ambaye anajulikana kama Emmanuel Nedijara, naye ni bondia mkubwa, alishagombania mikanda mikubwa mingi, ni bondia na nyota 3. Kwa hiyo naye maandalizi yake pia ni mazuri. Huyo bondia binafsi anatumaga clip kadhaa kwa ajili ya unajua ile kuchimba biti kufanya nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Nasibu of course, Nasibu yeye anafanya mazoezi kwa sababu ni bondia ambaye tuko naye hapa. Mimi mwenyewe ni kiongozi wake namsimamia. Kuna makocha wengine wasaidizi, lakini mimi ndo kocha wake mkubwa. Kwa hiyo mazoezi naye anafanya kwa bidii, tukiunganisha na mabondia wengine ambao wanaenda kucheza hiyo tarehe 1 mwezi wa 3.
Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Karibu tena sasa, tuendelee na makala haya ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, bado uko nami na tuangalie sasa draw ya makundi ya michuano ya Ramadhani Cup imefanyika leo katika makao makuu ya Azam TV hapa Dar es Salaam, ambapo jumla ya timu 20 zimethibitishwa kushiriki katika msimu huu. Jumla ya makundi ni 4 yenye timu 5 kwa kila kundi. Kundi A kuna Silent Ocean, K4S, Jfang ICD na Al Mahra na Bena Barbarian. Lakini katika upande wa kundi B kuna Kilimanjaro, Star Cargo, Raja, Fantuzi Investment, Recharge na Mkwabi Supermarket. Kwa upande wa kundi C, Discount Center, Muhimbili Hospital, Istanbul Home, KSIJ Union na AG Energy. Kundi D kuna hao GSM, Crown King Records, Green Park GSP na B19 Academy na pamoja Master Rim. Kwa mujibu wa katibu wa kamati ya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam DRFA Daudi Kanuti, amesema mashindano hayo yataanza Ramadhani ya pili, wakati wa upande wa mwakilishi wa timu wameeleza maandalizi yao kwa ujumla wake.
Viongozi wa timu zote mliokuja, na mimi sasa mnajua mko kwenye kundi gani na nafahamu uzito wa makundi haya. Bahati nzuri hizi timu zote mimi nazifahamu. Zina ushindani fulani, na baadhi ya timu zimeanza mazoezi muda tu.
Ndio.
Muda wanafanya mazoezi, wengine sehemu, wengine wanacheza mechi za kirafiki, wanafuatilia. Imani yangu kwamba sasa mtakuwa mnajiandaa mkielewa kwamba mtakutana na nani na nani na nani.
Sawa sawa.
Hatua inayofuata ni kupanga ratiba na kamati yetu ya mashindano haya itapanga ratiba vizuri kama zoezi letu lilivyoendeshwa kwa uwazi.
Niwahakikishie tu viongozi wa teams kwamba tutasimamia kwa haki ya mashindano kama tulivyofanya mwaka jana.
Tuangazie taarifa. Timu ya masoko ya Azam FC imewataka wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kuchangamkia fursa ya ofa ya punguzo la bei ya jezi za timu hiyo ambapo inaendelea mpaka sasa. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya masoko ya Azam FC imeendelea na promotion yake ya punguzo la jezi katika mikoa mbalimbali nchini na sasa ni zamu ya Morogoro. Timu hii ambayo imeambatana na balozi wa Bakhresa Group Twaha Kiduku imepita katika maeneo tofauti ya mji wa Morogoro kuwapa habari ya punguzo hili mashabiki wa timu hiyo.
Ofa hii itaendelea. Kwa kubwa zaidi tuwaambie fans wa klabu ya Azam FC watembelee mitandao yetu ya kijamii ile ya Azam FC Official, Azam FC Community, wataweza kuona tuko wapi na tunafanya nini. Kubwa zaidi ni ofa hii wasiiache. Lakini la mwisho tuwaambie tu wale wafanyabiashara wachache wanaochakachua nembo ya klabu ya Azam FC tutaweza kuwakamata, kwa sababu ukichakachua nembo ya klabu ya Azam FC sio unarudisha klabu ya Azam FC, bali unarudisha vilabu vyote vya Tanzania nyuma. Msako mkali umefanyika hapa Morogoro mjini na tumeweza kuwabaini wafanyabiashara wachache ambao wanauza nembo ya klabu ya Azam FC. Lakini sio tu kuwabaini, na pia tunatoa elimu ipi jezi yetu bora na ipi jezi yetu feki. Kubwa zaidi waendelee kupenda klabu ya Azam FC, na sisi kama klabu ya Azam FC tutaendelea kufanya uwekezaji kwa ajili wa Tanzania wavae vitu vya bora.
Ndugu zangu, kama mnavyoona mzigo huu hapa, huu ndo unasumbua sasa hivi. Unasumbua dunia, au sio? Yani Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is a power. Azam FC, team bora, bidhaa bora.
Janja wote wa mjini kutoka Morogoro mji kasoro bahari wanafika hapa Dula Sports. Unavyoona hapa tumeshikilia nyama. Yaani mzigo kabisa, mafuta mafuta hiyo kama unavyoona. Karibia hapa Masika Dula Sportwear, karibuni sana.
Timu hii kando na punguzo la bei ya jezi pia imetoa hamasa kwa wanamorogoro Kutumia bidhaa zinazozalishwa na kampuni za Bakhresa Group ikiwemo Azam Pesa pamoja na maji ya Uhai. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada katika makala ya Mshikemshike. Mimi ni Omar Katanga kwa niaba ya wenzangu wote, mwe na usiku mwema.